Ni tarehe 5 Januari, Jumatano, katika msimu wa Noeli. Ni somo kutoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 43 hadi aya ya 51. Siku ile Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyetabiriwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno lolote jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepateje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa hapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, umesikia simulizi juu ya makutano ya Yesu na kijana Filipo na jinsi ambavyo Yesu anamwalika kijana huyo amfuate. Hakuwa na ubishi, hakuwa na udhuru, alichukua maamuzi saa ile ile na akamfuata Yesu. Naweza kuwaza haraka, hakuwa na shughuli zake. Huenda Yesu alikuwa na mvuto wa pekee. Kijana akaondoka mara moja akamfuata Yesu. Lakini katika mwendelezo wa majadiliano tunaona huyu kijana anamwalika mwenzake kuelekea kwa Yesu, kimwambia tumemwona yeye aliyetabiriwa na Musa na manabii. Mashaka mashaka ya Nathanaeli yanajibiwa na mwaliko wenye nguvu wa Filipo, njoo nawe utaona. Mpendwa unayenisikiliza, na hasa wewe uliye kijana, Filipo hakuwa na uzuru kwa Yesu. Katika ulimwengu ambao tuna mengi ya kuhusika nayo, kuanzia simu za viganjani, majukumu yetu mengi na machakaliko mengi ya ujana, tunaweza tukakosa muda kwa Yesu. Lakini Filipo alikuwa na muda kwa Yesu. Na nataka nikuambie wewe uliye kijana, usiache kuwa na muda kwa Yesu, kwa kuwa Yesu ana muda kwako, na neno lake ni adili, linasimama la mwaliko, nifuate. Si mwaliko wa hasara, si mwaliko wa kupoteza, ni mwaliko ambao Filipo aliyeutambua na kuufuata anaweza kuambia vijana wenzake, njoo nawe utaona. Mpendwa unayenisikiliza, na hasa wewe uliye kijana, mialiko yako unaitoa kwa wenzako kwenda wapi? Kwenda kuona umaarufu wako au kwenda kuwaonyesha watu maarufu? Mwaliko wako kwa wenzako unautoa kwenda kwa wapi? Fika katika ujasiri kama wa Filipo kueleza yako makuu ya kuyaona, iko furaha ya kuifurahia na iko enzi ya kuipata isiyopitwa na wakati, enzi ya milele. Twende tukaione wapi? Katika Kristo. Shime wote mlio vijana, tumieni muda kuwa na Yesu. Walikeni wenzenu kuwa na Yesu, si kwa kauli zenu tu, hata kwa vitendo adili vinavyoshawishi katika utu wema wa Kikristo. Tunapata simulizi la vijana kweli kweli Wanaoalikana katika mialiko mizuri kwenda kwa Yesu. Alikaneni kwenda kwa Yesu. Na namna bora ya kuanza kualika wenzako kwenda kwa Yesu ni kwa kumwenzi Yesu kwa utu wema wa Kikristo. Kauli zako, vitendo vyako kama vinadhihirisha mwenendo safi na adili wa Yesu, ama kwa hakika wataona na Yesu ataonekana katika wewe. Neno la Filipo ni adili kwa vijana wote hata leo. Katika mahangaiko yenu na kuchoka, katika kukosa dira na mang'amuzi, katika ukubwa wa mashaka yenu na kukata tamaa, karibuni kwa Yesu nanyi mtaona. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.